Mashinani ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote. Ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote. Wamama tunyonyesheni watoto wetu vizuri ili watoto wetu wapate afya bora, ili watoto wetu wapate afya bora. Ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote. Ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote. Tukinyonyesha watoto tunawe mikono zetu ili tujiepushe na madhara ya COVID, ili tujiepushe na madhara ya COVID. Muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote, ili kunyonyesha 6 bila chochote. Fursa hiyo tumieni, wakati wa kujifungua kliniki mufikeni, wakati wa kujifungua kliniki mashinani. Ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote. Ni muhimu kunyonyesha miezi 6 bila chochote.
Ni kuchunga ng'ombe.
Ndio. Okay. Hakuna shida, unajua ng'ombe na bibi na watoto, hiyo ni mali yote.
Alafu nikuulize. Wewe unataka kuharibu boma yetu.
Kweli?
Kila saa nasikia tu mtoni.
Ndio huyo. Nitakuwa na wewe leo. Hapa karibu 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 baba, karibu karibu. Leo niko na ujumbe niko naye mbele yenu. Hata ikiwa nasikia natembea tu nikifunza watu kama huyu mama nimemfunza mara mingi na unaona anaendaka kliniki si yako na mtoto. Mimi naona ako na mtoto.
Wacha mtoto. Ako na ingine kwa tumbo.
Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri, hiyo ni
Ni baraka. Hata mama yangu amezaa 12.
12. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Unajua watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Haya, habari yako mama?
Nzuri sana.
Nasikia uko na mtoto na hata uko na mwingine.
Nakwambia hii mtoto. Hata nimeshindwa kunyonyesha kwa sababu niko na mimba miezi 2. Nimeshikwa na stress.
Ndio mami.
Mtoto hata nimeshindwa kunyonyesha. Nifanye nini? Mtoto ataendelea kunyonyesha ama niachishe?
Wacha nikwambie mami. Vile uko na mtoto ni wa miezi 4, si ndio? Na uko na mimba ya miezi 2. Usijali mama. Usijali. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hii mtoto sikia. Wewe umekatisha mtoto maziwa?
Nakwambia anahara na kutapika, nimeona tu akai hivyo.
Hiyo si maziwa inafanya mtoto ale. Sikia mama, kuna uchafu mtoto amegusa, amekula na vidole.
Acha mimi nikueleze mama. Ni maziwa ndio nafanya hivyo.
Maziwa ya mama?
Ya mama. Mama anabeba, anafaa kuatisha mtoto.
Okay.
Kuna ng'ombe mingi, maziwa ni tele.
Okay.
Asikii maneno yangu, hebu eleza.
Sasa nitamuelezea sasa kwa sababu niko hapa, ndio nimekuja nimuelezee na hata wewe mzee upate hiyo mafundisho niko naye kwa sababu itakusaidia na isaidie mama na isaidie hata familia yako yote. Uko tayari kufundishwa?
Namwambia hii pombe imeniangamiza mimi haki. Ai.
Imekuangamisha? Usijali, usijali, usijali.
Atanisaidia.
Bora unapata kitu ya kukula mama.
Hakuna maziwa peke yake.
Upati. Sasa sawa, sasa wacha tusome tujue ni wapi kasoro iliingilia na turekebishe ili tuweze kuendelea pamoja. Kwa sababu ya afya ya mama na mtoto tutasoma na tutaendelea vizuri.
Asante sana daktari.
Sasa mama, umeniambia mtoto ako na miezi 4 na uko na mimba ya miezi 2.
Mimi natapika. Ai.
Kulingana na ile mafundisho niko naye leo, mtoto asiachishwe kunyonya. Unaona hii mimba uko naye miezi 2, mtoto aendelee kunyonya at least ufikishe miezi 7 ili maziwa naye usimalizie ile mtoto ako ndani.
Na huyu
haitamuumiza kabisa.
Mtoto wangu ataumia.
Maziwa ya mama iko ni dawa, iko na chakula na iko na maji. Mtoto mdogo kama huyu iko na maji ndani yake.
maziwa iko na maji,
Vile Mungu ameiumba.
Wacha nimnyonyeshe sasa.
Usikatishe. Vile Mungu ameumba, amesema hii maziwa ya mama iko na kila kitu. Mama Hata chakula iko ndani.
hata chakula.
Mtoto akinyonya vizuri.
Sasa hata akizaa atanyonyesha, anaendelea kunyonyesha watu wawili.
Anaendelea kunyonyesha kwa sababu kile wewe mzee utafanya.
Wawili.
Ngoja kidogo nikwambie. Wewe mzee vile utafanya.
Pesa mzee wangu.
Tutakata hiyo pombe yako. Hiyo raha yako ya pombe tutakata kwa sababu ngoma yako itaharibika.
Kabisa kabisa kabisa.
Na ninafikiria ya kwamba hata mama amepata mimba kwa sababu ya hii ulevi.
Hii ni starehe.
Unajua ukikuja kuwa mlevi mtu anakuwa kama ni wazimu kidogo. So hata mama alikwambia hapana hapana, unaona hapana na ukataza vitu yako.
Sawa.
Lakini ukiwa sofa, mama atalea watoto vizuri. Hii mtoto ako na miezi 4 atanyonya mpaka afikishe miezi 7.
Mtoni, sasa nimekubali mafunzo yako, asante.
Umekubali hiyo maneno? Na hiyo mali yako uko naye ndio mtachunga vizuri ili iwe faida katika maisha yenu.
Nimeshukuru.
Nimesema ya kwamba mtoto akinyonya vizuri, ukizaa mtoto unaunyonyesha miezi 6 bila kupatia kitu kingine, mtoto atakuwa vizuri, hatakuwa na magonjwa. Kama vile nimekuambia kwamba iko na chakula, iko na maji na iko na kila kitu, hakuna hata aranje.
Asante, asante.
Na hata hiyo kuhara, maziwa iko na dawa.
Haya.
So muendelee kunyonyesha mtoto yako vizuri, na wewe mzee tafutia mama chakula ambayo iko na balanced diet. Au anakula vizuri, ana
Umesikia? Sikia?
Alafu niko na swali.
relax.
Niko na swali.
Uliza tu.
Mama ataenda kliniki, ataanza lini kliniki sasa?
Ah, good, good. Wewe mzee nimeona sasa umekuja laini sasa. Vile mama amepata mtoto na hapa na mimba nyingine, mtaandamana nyinyi wawili kwa hospitali, mama aende apewe.
Yeye ndio ako naye, sio mimi, wacha yeye aende peke yake.
Hapana, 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 hapana.
Tunaenda, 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 tunaenda.
Si tumesoma. Tumesoma nini?
Tumesoma mambo muhimu leo.
Mambo muhimu leo.
Kabisa.
Sasa hiyo maneno vile nasema mama ndiye anakataa, leo nataka tuandamane pamoja. Kuna karatasi nitamwandikia hapa ili aende nayo, nilifae mtoto ili aende mama nimlifae ili aende kliniki aone daktari amfanyie nini, aanze kliniki, si ndio?
Sawa.
Ndio hiyo.
Haya.
Ndio hiyo sasa mama, hata mzee ndio nataka abebe hii rifaro. Inaitwa rifaro. Ukienda kwa daktari atakuelezea mambo mingi kuhusu hiyo.
Iko pesa tunaitishwa?
Hakuna pesa, hakuna pesa.
Asante, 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 asante sana.
Kwanza ukienda nyinyi wawili mtashughulikiwa vizuri sana.
Asante.
Kwa daktari.
Nibebe, nibebe mtoto.
Ndio.
Nibebe.
Hii ni mali yenu nyinyi wawili.
Asante sana.
Tusiumize mama sana.
Mtoto aketi. Niambieni shida yenu
Iko shida.
gani?
Kuna mama ametuandikia hii barua, sijui ni shida gani ametuandikia hii barua.
Hebu nione, hebu nione. Hii karatasi, huyu ni CHV, anaitwa Muthoni. Huyo ni daktari wa mashinani na amefanya mzuri sana.
Nikwambia.
Huyo mama, huyo CHV anafanya kazi mzuri. Amefanya mzuri akawatuma kwangu. Na ninaona kwa hii referral anasema huyu mama ako na mtoto mdogo na bado ako na mimba. Sasa vile hiyo ni baraka, hatukatai, lakini ni vizuri unaona mzee, mama akijifungua wacha afanye family planning.
Hiyo ni baraka. Hiyo ndio nini sasa?
Family planning, upangaji wa uzazi.
Haya, hapana, hata mama yangu amezaa 12.
Hapana, sawa, atazaa hata 20, atazaa hata 20.
Hapo hatusikizani. Hata saa 20.
Lakini ngoja nikufunze vile atazaa. Sasa atafanya anafaa afanye upangaji wa uzazi, anapea mtoto mwingine muda wa kukua na kunyonya, kwa sababu maziwa ya mama kunyonyesha mtoto ni muhimu sana kwa mtoto. Inasaidia mtoto kujenga ubongo wake, inasaidia mtoto kwa kiafya, mtoto hawezi akagonjeka. Mtoto anastahili anyonye miezi 6. Si mnafunzango hivyo na madaktari?
Huyu mtoni anatufunza.
Ndio, anafaa anyonye miezi 6 bila kutumia kitu chochote. Na kwa sababu amepata mimba na akiwa na mtoto, bado ataendelea kunyonyesha huyu mtoto. Alafu ikifika karibu na kujifungua, atamwashisha kidogo ndio huyo mwingine aweze kujifungua.
Atanyonya mpaka lini na ako na ngine kwa tumbo?
Wacha anyonyeshe hata mpaka miezi 7. Si atakuwa ameanzia kukula?
Hata mama atachoka mama.
Hapana. Alafu akijifungua huyo mwingine atawanyonyesha wote wawili.
Sawa.
Huyo mwingine atanyonya kama mwezi, alafu arudi awanyonyeshe wote wawili. Alafu jambo lingine, sijui kama huko mnafunzwa mambo mengine, kuna COVID, kuna magonjwa mengine ya kuharisha na nini. Huyo daktari anawafunza, si ndio? Najua madaktari mashinani watawafunza sana. Sasa nataka kumwandikia aende aanzishe clinic na kuna dawa atapewa, alafu za kusaidia huyo mtoto mwingine kwa tumbo. Hizo dawa na ukipewa usitumie vile utaambiwa.
Daktari, wacha nikuulize swali.
Uliza.
Mimi naumia hapa natapika na hiyo dawa haiwezi niletea mimi tena shida.
Ana madhara yoyote dawa.
Kweli?
Kabisa.
Akiongea na mzee wangu juu mimi ndo naumia. Anisaidiange hata huyu. Huyu amehara.
Huyu mzee, wewe mzee, usaidie mama.
Anisaidiange kabisa.
Nipe yeye chakula mzuri.
Mzee ni kulewa tu, aniletee hata chakula.
Hapana. Na mtoto kama anaendesha, tutampea dawa ile ya kukoroga na maji.
Na miezi 6. Tumeambiwa tusipee mtoto kitu yoyote.
Hapana, mtoto hatutampea kitu yoyote. Lakini
Asante.
haya. Tumeshukuru.
Sante. ZB. Toka.
Watoto wakizaliwa mpaka mwezi 6 wanafaa kunyonya bila kupewa kitu chochote kwa sababu ya umuhimu ya maziwa ya mama. Kila mwaka tunasherekea kila Agosti ya kila mwezi, I mean kila mwaka mwezi, I mean tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya 7 tunasherekea hiyo siku. Kwa sababu ya umuhimu ya maziwa ya mama, tunaendelea kama Isiolo County kusherekea mpaka mwisho ya mwezi na kuendelea mbele. Breastfeeding si ya kina mama peke yake, bali ni pia wakina mama wanahitaji support ya wakina baba. Hapo ndio huyu mama anaweza kunyonyesha huyu mtoto kutoka alipozaliwa mpaka mwezi wa 6 bila kupewa chochote. Alafu baada ya mwezi 6 anapewa chakula bora ile inafaa huyu mtoto kulingana na miezi yake mpaka huyu mtoto afikishe miaka 2. Basi huyu mama hata akitaka kuendeleza kunyonyesha, basi anaweza endelesha kunyonyesha hata akitaka mpaka miaka 3. Pia ni shared responsibility, kwa sababu serikali yetu inafaa kusupport wakina mama kunyonyesha. Sisi wengine wetu ni wafanyikazi ya serikali, tuko kwa sectors zote, na sisi pia tunachukua jukumu ya pia nyumbani. Sisi pia ndio tunalea watoto, na watoto wanafaa kunyonyeshwa akizaliwa. Basi serikali wanafaa kupeana support ili huyu mama anapozaliwa na ako kazini, basi tutamsupport namna gani? Wakina mama wananyonyesha, wanafaa kunyonyesha mpaka hiyo mwezi 6, hata kama ako kwa kazi na hiyo kazi inamhitaji pia huyu mama, huyu mtoto anamhitaji mpaka hiyo mwezi 6. Ndio sasa ikasemekana serikali ya Kenya pia sasa serikali ya Isiolo County pia wahakikishe kwamba kina mama wale wako na watoto kutoka kuzaliwa mpaka mwezi 6 waweze kunyonyesha hawa watoto mpaka wapate manufaa ya hiyo maziwa. Watamsupport namna gani? Kwanza kabisa kuna maternity leave ya 3 months. Pamoja na hiyo, mama anachukua leave yake ya kawaida. Ukiunganisha hiyo yote, mama anaweza fikisha mwezi 4 na kitu ili aweze kunyonyesha. Lakini hiyo mwezi 1.5, mwezi 2, serikali wanaweza saidia namna gani? Hapo ndio sasa serikali wanafaa kuweka Watoto wao, iwe ni kwa Ministry of Health, iwe ni kwa agriculture, iwe ni sekta zote zingine wakina mama wanafanya kazi. Hapo ndio sasa mama anaweza leta mtoto yake na mfanyikazi yake, na akiwa anaendelea kufanya kazi pia anaendelea kunyonyesha. Hiyo ndio tunaomba sana ni serikali ya county, haswa serikali ya department ya health, kwamba kama sisi ndio driving force ya kuendeleza hii maneno ya kuwekea kina mama mahali pa kunyonyesha kwa kila sekta, na sisi ndio mwanzo ya hiyo mpango ili tukue example ya wengine. Nashukuru Action Against Hunger World, ACF wako na room saa hii mahali wako wale wanafanya kazi kwao ni wasichana, wanawake wa kina mama wanaweza wanyonyesha watoto wao hapo. Hata mimi kama niko na mtoto mdogo na nimebebana naye naweza ingia hapo tu kunyonyesha mtoto yangu, kwa sababu mara nyingine kina mama wanaogopa kunyonyesha hadharani. Hiyo ndio sasa inafanya sisi at least tupate mahali private ya kunyonyesha hawa watoto. Hivyo ndio inasemekana ni collective responsibility. Na kwa nini maziwa ya mama ni muhimu sana kwetu? Ni muhimu kwa sababu ya kwanza ni sana ni kujenga nguvu ya mwili ya mtoto, kwamba huyu mtoto hawezi pata magonjwa kila wakati. Na wale wamenyonyesha hivyo mpaka 6 months wanajua ninaongea ukweli.
Kwa majina naitwa Sharon Kirera. Nafanya kazi na shirika la kimataifa linalohusika na watoto UNICEF, na leo hii tuko na furaha kuwa nanyi Isiolo County tukisherehekea hii wiki ambayo tunaita ya World Breastfeeding Week. Kama vile ambavyo mmesikia, World Breastfeeding Week inaidhimishwa the world over kuweza kuhamasisha breastfeeding, unyonyeshaji kwa wamama, na kuweza pia kuchukua jukumu ya kila aina ndio tuweze kuona watoto ambao wana deserve to breastfeed, they are breastfed. Vile ambavyo mlisikia, mada ya mwaka huu wa World Breastfeeding Week ni breastfeeding, a shared responsibility. Na kwa hivyo sasa kila mmoja wetu ambaye ako hapa ana jukumu kuweza kuprotect breastfeeding. Na nimefurahi sana kuona kwamba CHVs wamechukua jukumu lao pale kuweza kushare information on breastfeeding, CHVs kutoka Waso, CHVs kutoka Kambi Garba. Kazi nzuri sana ambayo mmefanya, na naamini kweli kwamba pale kwa jiji pia mnaendeleza kazi ambayo ya kufunza wana vijiji kuhusu maneno ya breastfeeding. Endeleeni na hiyo kazi ambayo nzuri ambayo mnafanya huko mashinani, daktari mashinani. Kama UNICEF pia tuna jukumu pia kuhakikisha kwamba tumeweza kulinda breastfeeding across, kuhakikisha kwamba watoto wananyonyeshwa miezi 6 ya kwanza bila kupewa chochote. Wanaendeleza pia, wakishafika miezi 6 wanaanza chakula, na mama pia aweze kuendeleza kunyonyesha hadi miaka 2 na zaidi. So kati ya hayo pia tunahakikisha kwamba serikali hapa county na serikali pale juu national wanaweza kufuatilia sera na kutengeneza sera ambazo zinalinda breastfeeding kwa kila sehemu. Breastfeeding pale juu tunahakikisha kwamba tunajenga sera ambazo zina support wamama ambao wako kazi waweze kuendeleza kunyonyesha, kuweza kuanzisha breastfeeding workspaces ambazo pia tumesikia kutoka CNC Saida. Tumeweza pia kuona kweli counties pia wanaendeleza kazi ambayo inalinda maneno ya lishe bora kwa watoto hadi miezi 6, kuvuka miezi 6 hadi miaka 2 na zaidi.
Tukiendelea na hapo. Kwa hivyo sasa, jukumu letu pia mojawapo ni ile ya utafiti ambayo tumeweza kusaidia kaunti kufanya utafiti kuweza kujua hali ya breastfeeding na hii wakati ambao tunaongelelea iko vipi. Tulifanya hiyo miaka 2 iliyopita, najua tunafaa kufanya tena, na tulipata kwamba watoto asilimia 74.1, asilimia 74.1 wananyonyeshwa exclusively for the first 6 months. Hiyo ni kazi nzuri sana for Isiolo County.
Asante sana Sharon from UNICEF. Tunawatambua kazi mzuri ambayo mnafanya katika county na tutazidi kusaidia jamii wetu wa Isiolo County ili watoto waliozaliwa wanyonye kwa vizuri, hata wale wanyonyeshwi wapate lishe bora. Nitachukua fursa tena kualika fadhili mwingine ambayo si mwingine ni Master of Ceremony.
Nataka kujumuika na County Government of Isiolo partners ili kuweza kusherekea wakati huu tuna kuhimiza unyonyeshaji bora, na vile mmeweza kuelezwa kwamba mwezi wa August kila mwaka ni wakati tunasherekea kunyonyesha, na mmeweza kuelezwa umuhimu wa kunyonyesha. Kama shirika la Action Against Hunger, madhumuni yetu kuu ama vision ni kupigana na njaa na utapiamlo, fighting hunger and malnutrition. Na katika kupigana na hiyo pia tuko tunajua our constitution article 53, I think 53 or 43 inasema kwamba kila mtu ama kila mtu hata mtoto ako na haki ya kupata ile the highest level attainable health ya health na nutrition. So katika Action Against Hunger, ili kupigana na njaa na malnutrition, inamaanisha kwamba tunafanya kazi, tunaweza kuangalia kwamba constitution yetu inakuwa achieved. So tuko na mipango mbalimbali katika county ambayo tumeweza kufanya kazi na the county government through the Department of Nutrition, mambo ya kufundisha wakina mama pale nyanjani, kufundisha CHVs wetu na pia kufundisha our health workers katika ile hali nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wananyonya ama wananyonyeshwa. Na vile Sharon ameweza kusema hapa ni kwamba kuna ile inaitwa Knowledge, Attitude and Practice Survey ya kuangalia, mojawapo ni kunyonyesha, ni kwamba hatuko vibaya sana 74.1, but tunatarajia kwamba ingeweza kusonga mbele ili iweze kufikia 80% ingekuwa vizuri. Pia ikifikia 90% hiyo ndio itakuwa mzuri ili tuweze kupata yale tunaita the benefits za breastfeeding in full, tuzipate in full. So kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba county government and of course vile Saida alisema, tumeweza pale kwa organization, pale kwa ofisi tumeweza kutengeneza what we call a breastfeeding room. Hapo mama yeyote ambaye ako hapo karibu na organization yetu, inaweza kuwa ni yule ambaye tunafanya naye kazi ama ni mama yeyote ambaye ako karibu na kanisa ama organization yoyote, ako allowed kukuja hapo na kunyonyesha. Tumekuwa na mama kadhaa wamekuja hapo, wengine wanafanya kazi around there, na wamekuwa wakikuja pale na wameona kweli hiyo nyumba ni ya muhimu, sababu kama mtoto ako mbali na mama na mama anajua kwamba mtoto wake anastahili kunyonyeshwa na anaendelea na anafanya kazi, inakuwa ni ngumu, hata mafikira yake hayakui kwa kazi. Kwa hivyo mama anapokaa pale anashikilia mtoto wake vizuri, ananyonyesha, so inahakikisha kwamba mtoto anapata benefits na mama anapata ile peace of mind, so but that anaweza endelea kufanya kazi. So ni kiwashukuru wote ambao umefika, na tutaendelea kushirikiana na county government through Saida na wote ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo unyonyeshaji unaendelea na tunapata manufaa ya unyonyeshaji na vile mmeelezwa na wenzetu hapa. Asanteni sana.
Action Against Hunger wanafanya kazi kadhaa katika Isiolo County, wana support family mouth, nutrition activities, screening for malnutrition in all wards in Isiolo. Na also hivi karibuni wameanza kazi ya cash transfers kwa wale wamelemewa kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo asante sana kwa kazi nzuri mnafanya katika Isiolo County.
Tunatambua zaidi also to support hizi maneno ya World Breastfeeding Week na launch.
Wageni waheshimiwa, our CHMT members, SHMT, the general public, and our community members too. Kwa majina naitwa Lai, nafanya na Nawiri. Na leo on behalf of Nawiri ningependa kusema tumefurahia sana kuwa part of this celebration kwa sababu ni muhimu kwa Nawiri, kwa kila mtu hapa. Ukisikia hii ni kitu yenye inasherekewa dunia nzima. Kwa hivyo ni furaha kutoka dunia nzima, kutoka tukianza national level all the way to our community members. So sitasema mengi, mengi yamesemwa. Kama Nawiri, our main vision ni kuhakikisha that tumesaidia kupunguza utapiamlo kwa hii kaunti ya Isiolo. Na hiyo ni jukumu ya kila mtu, ni jukumu ya Nawiri, ni jukumu ya other partners, ni jukumu ya County Government of Isiolo, ni jukumu kwa sababu sisi tutafanya kazi yetu kuhakikisha kama pengine kuelimisha wanaofanya kazi na afya na pia community, lakini kila mtu ako na jukumu. Kama mama ni jukumu lake kuhakikisha ananyonyesha mtoto vile inastahili. Mzee wa nyumba ako na jukumu lake kuhakikisha badala ya kuleta maziwa ile ya mkebe, anapatia huyu mama mkono kwa kumletea chakula zile zinasaidia kuleta maziwa na pia kusaidia na kazi. Na si wazee peke yake, wale mashemeji, ma-aunties wanakaa na mama pia, hata hao wako na jukumu ya kusaidia huyu mama. Huyu mama anahitaji kupumzika. Maziwa mama akiwa na stress inakatika, unaona? Kwa hivyo hata yeye anafaa kusaidiwa na kila mtu wa hiyo kijiji.
Community wamepata manufaa kadhaa kwa sababu wanapata cash transfer of 700 7500 after every one month. Na hiyo especially wakati ukame iko juu sana, kwa sababu kuna issue ya lishe bora inasumbua community huko ama jamii yetu. Wamebahatika kusaidiwa na Nawiri na pongezi na hata ile desk study wamefanya na research ile findings wanatupatia tunaitambua. Kwa hivyo asante kutu join kwa this World Breastfeeding Launch.
Kwa majina yangu naitwa Wanjiru, nafanya kazi na shirika inaitwa Chesvi. Chesvi ni shirika inatokana na Italy. Tunafanya mradi inaitwa Sampak pamoja na ActionAid na MIDP. Chesvi ni shirika mpya Isiolo, haijakawia kutoka 2019. Mradi wenyewe unaenda 2023. Tuna sekta yetu ya Chesvi ni mambo ya food security, livelihood and nutrition. Nimesema asante sana kwa siku ya leo kwa hii sherehe yetu tukiwa hapa kuungana na nyinyi kufanya hii mambo ya unyonyeshaji kwa vijiji zaidi. Ningehimiza umoja wetu kusaidia hawa mama. Tumeona hiyo play. Hizi ni vitu zinafanyika kule vijijini vyetu. Mama akishika mimba, mtoto wa kwanza mambo yake inaishia hapo. Nimefurahi sana kuona kwamba wanaelewa hii mambo katika jamii. Na wazee wetu tusapoti wa mama wetu. Leo hii wasichana wadogo kama mimi hatutaki kunyonyesha, sababu ziko, sio? Sasa tunakimbilia sana sana mambo ya kununua maziwa ya mikebe kwa sababu hiyo ndio tunaona rahisi. Hutaki kila mara tunaona aibu kunyonyesha mbele ya watu. Ukifika kwa matatu hutaki kunyonyesha. Si unaona ile umuhimu? Mimi ningekuwa mdogo ningefurahia sana, ningenyonya. Hata unataka kuwa karibu na mama zaidi. Kwa hivyo CHVs wetu, health workers wetu wote tuendelee kuhimiza hii jambo la unyonyeshaji, na Wale wanaona kama ni ngumu zaidi hadi kuleta watoto kwa ofisi ati wanyonyeshwe, unataka mpaka utaki kukamulia mtoto nyumbani. Tuendelee kutimiza hii hadi letu. Tena tuhimize mambo ya lishe bora. Ukiwa umekula vizuri kama mama, ukiwa na akili imetulia, maziwa pia inatoka kwa urahisi. Kwa hivyo nimefurahi sana. Sisi kama CHSV tunaendelea kuungana na nyinyi popote pale mtaweza msaada, popote pale mtataka tusukumane, tusaidiane ili tusaidie jamii yetu ya Isiolo. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Wa Deputy Director Madam Asha ambaye atasema machache na atasoma speech ya our guest of honor kwa ufupi. Kwa hivyo karibu tupatie mawaida. Madam Asha ndio also director wa pande wa preventing and promoting health, of which breastfeeding also falls on her docket.
CHMT members, the sub-county management team, I'm sure wako hapa, our community health volunteers, our partners, we really appreciate, we value you, and also our group there. Some of them are in one of the groups, Women for Change. Najua hata hiyo jina ni Women for Change. So wanatusaidia pia kusupport breastfeeding, and I'm sure they are the change engine in the community. So shukrani sana wale wote wameweza kufika hapa siku ya leo. In fact, leo tuko na furaha sana kuwa na crowd ya ku celebrate the World Breastfeeding Week. As you are aware, World Breastfeeding Week is celebrated worldwide. So that means hii siku ni siku muhimu sana. And normally it happens in the month of August. So every year, the month of August, tutakuwa na sherehe kama hii ya World Breastfeeding. So World Breastfeeding Week, or rather breastfeeding itself, we call it one of the highest impact intervention. Ni low cost, tunasema ni low cost effective, yaani hakuna pesa mingi tunatumia kunyonyesha, but still iko na high impact, yaani ni a very good start kwa mtoto. In other words, pia it is tunaita the first vaccine kwa mtoto. Is the first vaccine. Si tunajua kazi ya vaccine ni kuprotect against diseases. So breast milk tunajua inasaidia sana, inasaidia mtoto, inajenga kinga, na vile our partners walisema, in fact NAWIRI, the benefits ya breastfeeding, vile director alisema, hakuna mambo ya kuwakisha moto ama gas, unatayarisha maziwa. Si ni kama thermos tu iko ready kila wakati, eh? Na each and every time iko kwa the right temperature. Kama ni baridi, maziwa ya mama ni warm. Kama ni warm, kama ni joto kama saa hii, maziwa ya mama ni baridi. So Mwenyezi Mungu ametutengenezea na ametufanyia rahisi. So hiyo mambo ya kutafuta maziwa, formula milk, tunaenda kununua, it's very expensive. So vile tulikuwa tumeambiwa hapa, our breastfeeding rate, exclusive breastfeeding, 74.1%. So that hiyo figure si ni mzuri. As a county we are doing very well, but still kuna wale hawanyonyeshi. The young lady alisema tuko na sababu, some of us, the youngsters, we don't want to breastfeed. Some very few, kwa sababu maybe ile harakati ya kupata ile mimba pia si ile tumekuwa prepared.
So unaacha mama na mtoto unatoroka. Wengine hawataki matiti yaanguke, si ndio? Sio? Eh? Yeah, sio? So kama umeleta mtoto duniani, tuanze tuwapee the first vaccine, pia wasituletee shida ya ugonjwa kukua dhaifu as they grow up. We need that child very well. Watatusaidia jamii. Kwa saa hii some of us tunaelekea kwenda nyumbani, we are retiring. We need to take up responsibility ya wale walio nyuma yetu. Na tunaanza na watoto. We need to have bright children in future. Ndio wa take over system yote na hata NGOs. So Breastfeeding Week, celebrated every year from 1st to 7 August, is a global campaign coordinated by the World Alliance for Breastfeeding. I'm sure I mentioned, to raise awareness and galvanize actions on themes related to breastfeeding. We therefore join the global community to support the efforts to strengthen measures to protect, promote, and support the right to breastfeeding across the region. Ladies and gentlemen, this year's World Breastfeeding 2021 theme is Protect Breastfeeding, a Shared Responsibility. Last but not the least, it's now my pleasure to declare this year's World Breastfeeding Week officially launched. So wamama wale wako hapa, tumewapea time, mlikuwa na time. Put the babies on the breast as we launch. Sote tunataka kuona wakiwa wananyonya.
Opportunity of welcoming our county nursing manager to give vote of thanks. Karibu Madam Salo.
Yangu ya kwanza, kabla sijasema vile mwenzangu alisema, ninaitwa Salo, ninasimamia wauguzi wa Isiolo na ninawakaribisha tena kwa hii sherehe. Kabla sijawashukuru, nataka kuhimiza kidogo juu ya theme ya leo, vile tumesema ya kwamba protecting breastfeeding a shared responsibility. Na hayo nimeona imetokezea vizuri sana, tuko mbele kabisa na tuendelee kuhimiza hivyo hivyo. Kwa hivyo, kwa haya yote yangu ni kuwashukuru kila mtu wa mama kwa kuchukua hii jukumu. Najua kazi ni mingi nyumbani. Iko ACF, iko NAWIRI, WeWorld na UNICEF. Kwa hivyo tumewashukuru sana.
Afya